Hali gani mtazamaji wa NYTV, mimi ni Mercy Malio. Mtazamaji, ni ripoti kutoka kanisa la TAG Ilala Mission Center chini ya mchungaji Titus Mkama, na leo ikiwa ni siku kubwa kabisa ya maadhimisho ya miaka 50 toka kuanzishwa kwa kanisa hili ambapo lilianza mwaka 1973 wakiwa wameanzia katika shule ya msingi Ilala Boma, na leo hii wanaadhimisha miaka hii 50. Sio kitu kidogo mtazamaji, miaka 50 ni nusu karne. Yapo mengi ambayo Mungu amewavusha, amewatetea. Leo hii wanasema hata sasa Bwana amewasaidia. Mtazamaji wa NYTV, ni kusihi ufuatilie sana tukio hili la baraka ambalo linaendelea hapa katika kanisa hili la TAG Ilala Boma. Na maadhimisho hayo yatafanyika pale katika viwanja vya shule ya msingi Msimbazi Center, na mgeni rasmi katika maadhimisho haya ni askofu wetu mkuu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God Dr. Barnabas Mtokambali. Mtazamaji, fuatilia tukio hili ukiwa na mimi Mercy Malio nikiwa ninakuletea tukio hili kutoka hapa Ilala Boma. TV kama ambavyo unaona tayari mgeni rasmi wa maadhimisho haya ya miaka 50 ya toka kuanzishwa kwa kanisa la TAG Ilala na askofu mkuu tayari amekwisha kuwasili hapa tayari kwa ajili ya kwenda kuanza maadhimisho haya ya miaka 50, shamra shamra za miaka 50 toka kuanzishwa kwa kanisa la TAG Ilala ambalo linaongozwa na mchungaji Titus Mkama. Mtazamaji, ni tukio la baraka sana ambalo linaendelea hapa na kwa hakika upaswi kulikosa. Tuko na mchungaji na askofu mkuu wa Dr. Barnabas Mtokambali, askofu mkuu wa kanisa letu la TAG, lakini pia akiwa ameambatana na mama askofu Glad Mary Mtokambali. Mtazamaji, wako pia viongozi, maaskofu na wachungaji wengine ambao pia wamefika katika kuhakikisha wanakuja kusherekea au kuadhimisha maadhimisho haya ya miaka 50 toka kuanzishwa kwa kanisa hili la TAG Ilala, Ilala Mission Christian Center. Mtazamaji, nikusihi sana fuatana nasi NYTV tukikuletea tukio hili la baraka ambalo linafanyika katika viwanja vya shule ya msingi Msimbazi Center. Mtazamaji, tayari kwa ajili ya kwenda kuanza shamra shamra hizi za maadhimisho haya ya miaka 50. Hivyo ni kusii andamana pamoja na sisi uweze kulifuatilia tukio hili la baraka, na mimi ni Mercy Malio.
Waniwaza vyema Bwana, nahitaji nini? Bwana, wewe wajua hitaji langu, unanifikiri Bwana, unaniwaza vyema, ni nini hitaji la moyo wangu, waweza fanya. Masumbufu ya dunia yasongayo moyo wangu, mwisho yananikumbusha, unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha, unanifikiri, wanifikiri Bwana, waniwaza vyema, nahitaji nini Bwana? Wewe wanitosha, ni haja ya moyo wangu kukujua wewe, ni tamanio la moyo wangu.
Na sasa hivi ni mgeni rasmi akiwa anawasili hapa katika viwanja hivi, Askofu Mkuu wa kanisa letu la TAG Dr. Barnabas Mtokambali na viongozi mbalimbali wakiwa wanampokea tayari kwa kuelekea jukwaani kwa ajili ya kuanza maadhimisho haya ya miaka 50. Ni historia ambayo wameiandika kanisa hili kule Mungu alikowatoa watumishi mbalimbali wa kutosha ambao wamezaliwa na kanisa hili ambalo ni kanisa la Uamsho. Mtazamaji, hii ni NYTV tukiwa tunakuhabarisha na kukuletea tukio hili kutoka hapa Ilala. Mimi ni Mercy Malio, barikiwa sana.